Bado tukiwa lipo katika uwanja wa Nyayo ni kwamba kwenye sherehe za leo za Madaraka, usalama uliimarishwa ndani na nje ya uwanja huo, huku walinda usalama wakitumia teknolojia mpya na magari ya kulinda usalama ya kisasa yakiwemo yale yenye uwezo wa kuzuia shambulizi la risasi. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Mohamed Mahmud, rais alibadilisha muundo wa gari alilokuwa akilitumia na hii leo basi alitumia gari aina Land Cruiser badala ya Land Rover kama ilivyokuwa ada wakati wa sherehe za hapo awali za serikali.
Ikiwa mara ya kwanza kwa usalama kuimarishwa barabara, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili uwanjani kwa gari hili la aina ya pekee, gari lililowekwa kioo maalum kilicho na uwezo wa kuzuia risasi kupenya. Tofauti na sherehe za hapo awali, gari linalotumiwa kumsafirisha rais huwa la muundo wa Land Rover. Katika sherehe za mwaka huu, rais akaamua kuipungia mkono miundo ya hapo awali na kutumia gari hili aina ya Land Cruiser kutoka taifa la Japan. Gwaride la heshima likakaguliwa na amri mkuu wa majeshi. Wageni waliowakilisha mataifa mbalimbali na Wakenya kwa jumla wakisubiri hotuba yake rais. Huku kudorora kwa usalama kukikithiri maeneo mbalimbali nchini, mabadiliko yaliyodhihirika hapa na miundo mbalimbali yaliyotumia kujilinda yalisubiriwa kuonekana iwapo vilevile yatabadilisha kuimarika kwa usalama wa taifa.
Siku hizi unaona hata kutembea usiku saa ingine unaenda ukiwa na wasiwasi. Ndio imekuwa siku hizi hata kwenda nyumbani kubahatisha, saa ingine unafikiria unaweza kupigwa na bomu, mambo kama hiyo.
Hii shida ya kazi ilianza kitambo, lakini ni issues ambao serikali inafaa kuiangazia sana, kwa sababu iko na changamoto, kwa sababu watu wengi hawana kazi.
Ni changamoto ambazo Wakenya kwa jumla walikereketwa nazo zaidi, hasa kufuatia ongezeko la mfumuko wa bei za bidhaa na uvamizi wa mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini baadhi yao walihisi ni jukumu la kila Mkenya kujiinua.
Singependa kulaumu serikali, maana serikali hii imechukua tu usukani kutoka kwa serikali nyingine, na tunapata ya kwamba katika serikali uliopita kulikuwa na madeni nyingi.
Huku hafla ya leo inapofika kikomo, maelfu ya Wakenya waliofika katika uwanja huu wanasubiri kuona iwapo hotuba ya rais italeta mabadiliko kuhusu suala la usalama na mfumuko wa bei za bidhaa. Mohamed Mahmud, KTN Leo katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.